Ayo TV pamoja na millardayo.com tunaripoti kutokea ndani ya uwanja wa New Amaan Complex, uwanja ambao unatarajiwa kuanzia tarehe 5 vumbi litatimbuliwa katika uwanja huu katika mashindano ya CHAN, ambapo leo hii Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar tumepata nafasi ya kuzungumza na Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, ambapo yeye kwa upande wake anazungumzia kuelekea mashindano hayo, lakini pia waziri wa habari anazungumzia maelekezo pamoja na mambo ambayo walioambiwa pamoja na CAF ili kufanya marekebisho, kama hapa anavyoanza kuzungumza. Hizi ni ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar. Mimi ni Setize Day.
Katika ukaguzi wa viwanja tulitakiwa jambo moja tu kubwa ambalo ni kuhakikisha kwamba mabenchi ya kiufundi ya timu ambayo atakuwa nakaa yachimbiwe chini ili kuwapa fursa watazamaji wa maeneo mbalimbali ya uwanja kuweza kuona mpira wote, kwa sababu mwanzo mabenchi yalikuwa yako katika level ya kawaida na baadhi ya watazamaji walikuwa hawapati kuona uwanja full. Agizo hilo tumelipokea na kama mnavyoona wenyewe maandalizi yameshika kasi. Tayari tumekusha chimbia na tayari tumekusha testi kuweka viti, bado yale mabenchi ya juu yake ambayo yale ya mwanzo kabisa hayatafaa tena, yatakuwa ni mafupi zaidi. Kwa hivyo sasa hivi wakandarasi wanakamilisha kumalizia yale mabenchi ambayo yamenyanyuka kidogo ili yaweze kuzamishwa chini, na hiyo ni kazi ya siku moja. Sambamba na hilo, wenzetu wa CAF walifanya inspection kwenye eneo la kamera na waligundua kwamba tunazo kamera za usalama uwanja wetu wa Amaan, lakini ni chache na nyingine hazina uwezo wa kuzoom vile wanavyotaka, ikiwemo kwa kuona seat number na mtu alipokaa, ili tuweze kuona kama kunatokezea changamoto yoyote, whether ya kiuhalifu au jambo lolote, tuweze kumwona ni nani amesababisha changamoto hiyo. Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Wizara ya Habari kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango, tumemwelekeza mkandarasi wa Orkun ambaye ndiye amejenga uwanja huu kuongeza kamera zisizopungua 42 za ndani kwa maana ya interior design pamoja na nje, ikiwemo kuanzia getini, kamera zenye uwezo wa kumuona mtu ambaye anatoka nje na kuingia ndani, lakini zitakazoweza kusoma plate number ya gari zote ambazo zitakuwa zinaingia katika eneo letu. Na ametuahidi ndani ya siku 2 zoezi hilo litakuwa limekamilika, ambazo zoezi hilo watakuwa wameanza leo na kesho jioni watakuwa wamekamilisha. Lakini vile vile tuliambiwa suala zima la kuweka zile extra VIP tents. Yani VIP yetu tunayo kwa watu wetu mashuhuri na viongozi, lakini wapo viongozi wa CAF na viongozi wa timu watahitaji kutumia VIP.
Leo hii Zanzibar imekuwa inatambulika kimataifa, na hususan jambo likiwa liko CAF, maana yake tayari linaanza kuelekea na FIFA nao pia wanapata taarifa kuwa kuna kitu kinaendelea, kuna kitu kinafanyika. Na ndio maana siku ile ya mechi ya fainali hapa dunia nzima macho yalikuwa yako Zanzibar kuona nani atakuwa bingwa wa kombe la shirikisho la CAF. Kwa hivyo ni moja kati ya mambo makubwa sana, na tukubali kuwa tumo katika hatua njema na nzuri kuelekea katika si neema tu zile ambazo mheshimiwa alisema kuwa yajayo yanafurahisha, yajayo ni neema tupu. Sasa yajayo yanafurahisha na yajayo ni neema ni pia katika mambo ya shughuli za michezo.
Hospitali yetu kama nilivyosema sasa hivi ni ya kisasa, ina miundombinu bora na madaktari bora bingwa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tuna ambulensi za kutosha za kusafirisha wagonjwa. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba usalama wa mchezo huu kwa upande wa afya za wachezaji na mashabiki kwa ujumla kutoka hotelini wanapoishi mpaka uwanjani yako salama. Lakini hata hivyo niseme kwamba haya yote kwamba mpaka Zanzibar kufikia hatua ya kuhost haya mashindano ni kutokana na juhudi kubwa za rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuboresha miundombinu ya michezo na kuboresha hospitali zetu hadi kuwa za kisasa ambazo zimeweza kukidhi viwango vya CAF, na ndio maana mpaka sasa tumefikia hatua hii kwamba tunaweza kuhosti haya mashindano makubwa.
Taarifa tulizozipata, mahoteli yameshajaa. Yamejaa kwa sababu kuna timu ziko hapa zinafaa kwa ajili ya mazoezi pamoja na wageni ambao wamekuja. Kwa hiyo tupo tayari na tunaishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba miundombinu yetu iko sawa.
Ya viwanja, ya barabara, ya mahoteli na kila kitu. Na tumeshaanza na tumeshaona kabla na tunaendelea kuona juhudi zinazofanywa na serikali yetu kuhakikisha kwamba sekta ya utalii kwa kupitia michezo tuko vizuri na tunaendelea kuwa vizuri, na tunawahakikishia kwamba tumejipanga vizuri kama serikali na sekta ya utalii pia.